Atanasi Chilulumo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe. Kwanza kabisa nimefurahi kuwepo katika jimbo hili na katika kata hii ya Ipunga. Nasema Mungu awabariki sana, mmeitika kweli kweli wana wa Ipunga. Lakini tuna mambo mengi ya kuzungumza, na kwa sababu muda sio rafiki, mimi nitazungumza tu mambo mawili tu au jambo moja tu kwa uchache. Jambo la kwanza, tumekuja si kwa sababu ya kujifurahisha, bali tumekuja tuwaeleze wananchi wa jimbo hili, lakini wananchi wa kata hii. Lakini jambo la kwanza ni kuwapa pole kwa manyanyaso na mateso mlionayo toka kipindi cha mwenda zake na mpaka sasa, toka alivyoweza kuwapitisha hawa watu wa kupita bila kupingwa, wasiojua hata kula zao walipata kula ngapi, na yawezekana ndio maana wanawanyanyasa wananchi wa kata hii ya Ipunga. Napenda nitoe pole sana. Lakini pamoja na hayo, tumekuja ili tuweze kuwatia moyo, kwa sababu sasa muda umekaribia, wakati umefika wa kuweza kuwaondoa hawa watu ambao wanaweza kutesa watu bila uoga wowote wala bila hofu ya Mungu. Tunaomba sasa, na kwa kuwa changamoto ziko nyingi, kwa sababu hawawezi kutimiza wala hawawezi kutekeleza yale ambayo pengine tungetaka kwamba watekeleze kwa wananchi, ila kwa sababu hawana nidhamu kwa wananchi, kwa sababu waliweza kuingia kwa njia za uchochoroni, tuweze kuwasamehe bure, lakini kikubwa tuingie kwenye mapambano. Ni hasira yangu kubwa kwa sababu ninasikia wanawake wananyanyasika sana kwenye kata hii, hasa wazee ambao wanatakiwa wapate TASAF. Lakini kitu cha ajabu, namwambia mzee ambaye anapewa hizi hela za TASAF kwamba aende benki akafanye muamala katika kituo kikuu au katika makao makuu ya Vwawa. Ni jambo la ajabu sana na ni jambo la ajabu. Katika hili viongozi ambao mnasimamia hili, mimi niseme kwamba Mungu anawaona. Na katika hili mtaweza kupewa adhabu, kwa sababu wazee kama hawa mnawapa mateso kwamba wafike Vwawa badala ya kuwaletea haki yao ya msingi mahali walipo, kwa sababu hizi hela wanapata watu ambao ni wazee na wale watu ambao hawawezi kabisa kufika eneo husika ambalo mnawaambia kwamba waende benki. Hivi bibi kweli aliyezeeka kweli anajua kufanya miamala wananchi? Na wauliza wananchi, bibi kabisa aliyezeeka anaweza kufanya muamala benki? Hii ni dhambi kubwa kwa taifa hili. Lakini jambo lingine, huo ni ujumbe umeshafika tayari. Jambo lingine, ninapenda nitoe masikitiko sana kwa wanawake ambao wanapoenda kujifungua wananyanyasika sana kwa manyanyaso makubwa. Mimi kama mwanamke lazima niseme kila mahali na kila kona, ninapoona wanawake wenzangu wanapoenda kujifungua wananyanyasika, wanapewa adhabu ndogo ndogo, na wengine wakifika katika vituo vya afya, wamama wajawazito wakichelewa kufika pale wanasema wafanye usafi, wafagie, wengine wanawapa adhabu za kuchotelezea maji ya kupigia deki pale. Hii ni adhabu kubwa na ni dhambi kubwa mbele za Mungu, na hii haitaweza kukubalika. Lakini watoto wetu wanapokuwa wamezaliwa, tumeambiwa kwamba huduma ya mama na mtoto ni bure, lakini kitu cha ajabu, wakina mama wanapoenda kutibiwa na watoto zao wanawaandikia tu kwenye madaftari. Baada ya hapo wanasema kajitafutie dawa kwenye maduka ya madawa. Hii serikali ni serikali ambayo imeshindwa kuhudumia wananchi wake, na ndiyo maana tunasema tupambane kwa hali na mali kuhakikisha hawa watu tunawaondoa madarakani, tuweke watu watakaokuwa na nidhamu kwa wananchi wa taifa hili. Makamanda peoples, peoples. Na kwa sababu muda sio rafiki, nimevaa kofia iliyoandikwa katiba mpya ni sasa. Hawa watu hatuwezi kuwaondoa kwa kuwachekea au kwa kuambia kwa maneno, kwa sababu hawa watu wameshakuwa ni sugu mno na hawana nidhamu, hawawezi kufanya kitu chochote. Kitu kitakachoweza kuwaondoa hawa watu ni jambo moja tu ambalo tukiungana kwa pamoja, wananchi wote wa jimbo hili la Vwawa na kata hii, tukiungana wote kwa pamoja, Hakikisha tunadai katiba mpya. Hili jambo ndilo litakalowaondoa hawa mapanya rodi wanaofanya kazi ya kuwavuruga wananchi. Hakuna dhambi wala hakuna mtu yoyote aliyeomba kibali kuzaliwa katika taifa hili. Kila mtu alizaliwa kwa mpango wa Mungu, na kwa sababu kila mtu alizaliwa kwa mpango wa Mungu, lazima tusimame kwa pamoja kuhakikisha tunadai haki ya msingi ya kila binadamu aliyezaliwa kwenye taifa hili. Yako mambo mengi yanayoendelea kwenye taifa hili, yako manyanyaso mengi yanayoendelea kwenye taifa hili, ikiwemo ni pamoja na mikataba ya ovyo ovyo ambayo inasainiwa, ambayo inakaliwa na watu wachache wanasaini kwa sababu wao wanajiona ndio wenyewe. Kwa pamoja ninaomba tuungane watu hawa tuweze kuwakataa, na tusipoweza kuwakataa hawa watu, mwisho wa siku tutakuja kukuta wametuuza kama walivyouza bandari zetu na vitu vingine ambavyo mpaka sasa wananchi tunapiga makelele kwamba